Fahamu zaidi juu ya kitu ambacho hujawahi kabisa kukitegemea wala kujua ama kutambua maana ya pili ya neno kikwara. Ukisikia kikwara sijui unaelewa nini, mtazamaji wa Bongo Touch. Lakini pale ambapo unakuwa umesikia mtu anatamka bwana mwache kikwara wangu ama mambo gani fulani hivi, kama nimeibiwa kikwara, basi amini kabisa ya kwamba umesikia jina la pili la jogoo. Tunamzungumzia jogoo ambaye unamfahamu wewe. Katika story ambayo leo hii nimekusogezea hapa mezani ni juu ya story ambayo inamuhusu mwanadada Official Lynn pamoja na mwanadada Tanasha Donna, ambapo mambo yanazidi kuwaka moto sana. Kama tunavyofahamu, Lynn aliweza tu kuwa kama anaonyesha kama anataka ukaribu sana na mwanakaka Diamond Platnumz kwa kipindi cha nyuma, ambapo Diamond Platnumz alikuwa bado ana mahusiano baada ya kuachana na mwanadada Zari the Boss Lady. Kawa sasa katika story za chini ya carpet, inasemekana kama vipi Lynn anajisogeza sana kwa mwanakaka Diamond Platnumz. Ya story ambayo sasa inazidi kumake headline sana katika mitandao ya kijamii ni juu tu ya swala na tabia hiyo ambayo ilionekana na kudhihirika kwamba Official Lynn anataka kujisogeza sana kwa mwanakaka Diamond Platnumz, ilizua maneno mengi sana na watu wakafikiri Diamond Platnumz labda alishawahi kumtupia swaga mwanadada Official Lynn, nikimaanisha kwamba kumshawishi kwa vyovyote vile hawezi kuwa naye kwenye mahusiano. Hakuna anayejua sasa kati ya Official Lynn na Diamond Platnumz nani ambaye anavutiwa sana kuwa na mwenzie, lakini labda ni Official Lynn anajisogeza nini, ama ikute pia wote walishawahi kuwa na mahusiano alafu ikawa ni siri, hatuelewi. Lakini story ambayo ina trend sana sasa hivi ni juu ya maneno ambayo Official Lynn ameweza kumtupia mwanadada Tanasha Donna. Aliweza tu kuposti video akiwa anaongea kabisa ya kwamba yeye anamiliki magari manne bila mimba, yani ikimaanisha kwamba hana ujauzito wala hajamzalia mwanaume yoyote na anamiliki magari manne. Lakini Tanasha Donna tu gari moja, lakini yeye ana mimba ya. Kwa hiyo akawa kama amemponda na kumkejeli fulani hivi mwanadada Tanasha Donna kwa sababu ya vile ambavyo sasa hivi watu wanazungumza mambo mengi sana ya kwamba Tanasha yeye hajafuata ndoa sana pale, ameenda kwa ajili ya malengo yake. Watu wakiwa wanazungumza mambo mengi, na mambo hayo ambayo yanazungumzwa sana hayana ukweli wowote ndani yake, kwa sababu kuna ambaye amezungumzia swala hilo kati ya Diamond Platnumz wala mwanadada Tanasha Donna juu ya mahusiano yao na nini ambacho kinazidi kuendelea, na watu wakiwa wamekaa wakisubiri mwanadada huyo aweze kujifungua mtoto ambaye yuko tumboni mwake ili wajue nini kitaendelea, kama Diamond Platnumz naye atambwaga kama alivyoweza kuwabebesha mimba wanawake wengine na kuwabwaga, ama ataweza kumuoa mwanadada huyu, kwa sababu anaonekana na tabia fulani hivi za kitofauti ambazo amna mwingine ambaye anazo. Mwanadada Tanasha anaonekana kama ni wa kipekee, hazungumzi sana masuala ya maex wa Diamond Platnumz, wala hatukani mtu yoyote ambaye amewahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz wala kejeli yoyote, na sio mtu wa hivyo. Hata kulingana na ile ambalo mwanadada Lynn ameweza kulizungumzia kwamba yeye anamiliki magari manne, hajawahi mbebea mtu ujauzito wala kumzalia mtu yoyote na ana magari manne, lakini mwanadada Tanasha tu mimba moja, yani kimaanisha kwamba ameweza kununuliwa gari moja na ujauzito juu, na ni kitendo ambacho kimemfanya yeye ashangae inakuwaje, maana yeye kwake yeye anaweza na ameweza, ndio maana ana magari manne na hajaweza kuingia kwenye vishawishi vya kubeba ujauzito wala kuzaa tu na mwanaume, kulingana na yeye ambavyo alikuwa anaongelea hayo wakati akiwa anajirekodi katika ukurasa wake wa Instagram. Na mwanadada Tanasha Donna juu ya vile ambavyo anasifiwa na watu mbalimbali ya kwamba ni mwanamke ambaye yeye anajua kitu ambacho anakifanya na ni mwanamke ambaye ana maendeleo zaidi na anapenda utofauti, hapendi kulinganishwa na watu wengi. Wakizidi kusema ya kwamba Diamond Platnumz amekiri kabisa ya kwamba anampenda sana Tanasha kwa sababu Tanasha hana muda na maex wake, wala huwa hahangaiki wala kuzungumzia kabisa masuala ya maex wake. Na ndivyo ilivyo siku zote, ukitaka mahusiano ya dumu usizungumzie sana ya nyuma, kama uliumia ama ulifanya nini, unatakiwa usonge mbele tu, kwa sababu ukizungumza yale ya nyuma yamkini huyo unayemwelezea ya nyuma yapo ambayo uliyafanya na hao maex wako, alafu ikute ni vitu ambavyo kwake yeye ukivifanya tu hawezi kuwa nawe kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ukipata mtu ambaye hapendi sana kufahamu nyuma ulifanya nini.
Na watu fulani, kwa sababu tayari iko wazi, iko public na inajulikana ya kwamba ulifanya kitu fulani. Kwa hiyo sasa haina haja sana tena ya yeye kutaka kujua, na wala hana muda wa kujibishana vibaya na kina Zari, Hamisa Mobetto wala Wemasepetu na wanawake wengine pia ambao wanaonekana kujisogeza sana karibu kwa mwanakaka Diamond Platnumz. Yeye huo muda hana, yeye ana focus na kuaminia kwamba yeye anapendwa, kwa hiyo anatulia pale ambapo anapendwa na kuamini hivyo, yani anakuwa mpole mtulivu, kwa sababu kile ambacho unakiamini siku zote lazima kitatimia. Kwa hiyo yeye kwa sababu ni mwanadada ambaye ni mvumilivu, kwa hiyo siku zote hawezi akala mbichi, lazima atakula mbivu, kwa sababu anajua nini maana ya kuvumilia ili aweze kupata kile ambacho anakihitaji. Na unaambiwa subira yavuta heri, yamkini amevuta sana subira, huwezi jua labda walikuwa na mahusiano nyuma kabla hata ya sisi kujua kwamba wana mahusiano, ikuta walikuwa wameficha secret. Unajua mahusiano ni siri ya watu wawili, kwa hiyo mahusiano yao yamkini yalianza kitambo sana. Kwa hiyo masuala ya kudai ya kwamba mwanadada Tanasha anamiliki gari moja na anatarajia pia kumzalia mwanakaka Diamond Platnumz mtoto, na yeye officially akimkejeli na kudai kwamba yeye ana magari manne, hajawahi kumbebea mwanaume yoyote mimba wala kuzaa na mwanaume yoyote, na magari ambayo anayo ni manne. Kwa hiyo hizo kejeli na maneno fulani hivi ya shombo ambayo si mazuri sana kwa kuyazungumza kwa mwanamke ambaye yeye anatambua nini anafanya. Kwa hiyo kuna utofauti sana, kwa sababu yeye Tanasha tayari ana mpenzi na iko hadharani, lakini officially hatujawahi kuona akiwa na mpenzi wake hadharani akatangaza in public ama akaeleza kabisa kwenye social media, ingawa sio lazima, lakini kwa vile anavyojitamba vile, na kipindi cha nyuma ikaonekana kwa stories za chini ya carpet kwamba ana ukaribu fulani hivi ambao si mzuri sana na si rafiki, yani hauko salama sana kwa mwanakaka Diamond Platnumz, na watu wakawa wanajiuliza mambo mengi sana, na akaweza kutangaza pia kipindi cha nyuma kwamba amezawadiwa gari na mwanakaka Diamond Platnumz kwa sababu tu alikuwa Queen Video na maneno mengine mengi tu na vitu kama vile. Lakini inakuwa kwamba mwanamke ambaye Diamond Platnumz aweza kumzawadia lile gari na akaweza kumbebea mtoto tumboni mwake, hajamzawadia lile gari kwa sababu ya yule mtoto, amemzawadia kwa sababu ni zawadi ya kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Yamkini mwanadada Tanasha akija kuweza kujifungua salama yule mtoto, atazawadiwa basi zawadi nyingine kubwa zaidi ya gari, kwa sababu ile zawadi sisi tunavyofahamu, mimi pamoja na wewe mtazamaji wa Bongo Touch, ni kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya birthday party, lakini sasa inakuwa kama officially ni amemind hivi kama wivu kidogo, tunaelewa tena mambo kama hayo. Wanawake unajua siku zote lazima tu vikumbo nini, hawakai tu wakaridhika, lazima maneno maneno. Alafu sasa mwanadada mwenyewe Tanasha Donna ni mwanadada ambaye hapendi sana social media na hana majibu kabisa, yani yeye sio Mswahili, hajui kujibu, mtu kujibishana na wewe na yeye ajirekodi, hapana. Lakini mwanadada officially aliweza kufunguka juu ya kile ambacho sasa hivi kinaendelea kwamba Diamond Platnumz amemzawadia mwanadada Tanasha Donna gari lile kwa kuwa tu ameweza kumbebea mtoto katika tumbo lake, lakini sio uhalisia, kwa sababu tunajua gari lile aliweza kupatiwa tu katika ile The Great Gatsby ambayo ilifanyika ile tarehe 7 ya mwezi huu hapa. Kwa hiyo ndio story ambayo kwa sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii inayomhusu mwanadada Official juu ya kumwambia maneno fulani hivi Tanasha ya kejeli ya kwamba yeye anamiliki magari manne na hajabeba ujauzito wa mtu yoyote wala hajawahi kuzaa na mwanaume yoyote, lakini yeye tu gari moja tu tayari kambebea mtu mtoto. Hiyo ikawa kama ni kejeli fulani hivi, alafu wivu fulani hivi ameuingiza hapo katikati. Utakuwa umetisha kinomanoma sana pale ambapo utadrop comment yako juu ya hii story ambayo nimekusogezea hapa mezani, na ueleze tu mwanadada Official itakuwa amezingua ama unaona amefanya kitu sahihi. Kwa hiyo unaelezea ama ni wivu tu. Wewe unaonaje? Angetakiwa kumwambieje mwanadada yule Tanasha? Angemshauri vingine, lakini sio kumpa maneno fulani vya kejeli ambayo sio mazuri sana kwa kumwambia mwanamke mwenzie, kwa sababu hata na yeye siku zijazo anaweza na yeye akabahatika kubeba ujauzito wa mwanaume yoyote. Kwa hiyo maneno yale yanaweza pia yakarudi kwa upande wake. Angusha komenti yako kuhusiana na hili hapa, na kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, mimi ni Ania na cha.
If you got me too, tell me if you got me too. Oh, say me I don't know why, but me never stop thinking about you, not about you, yeah. 'Cause we got the thing tied up.
God, we got the thing tied up now. You know the thing inside us. Baby, God, we got the thing tied up. God, we got the thing tied up now. You know the thing inside us. It's your boy Busy.
Hey, I will